Bwana asifiwe. Karibuni sana kwa ibada yetu ya kwanza. Tunashukuru Mungu ametupa kibali na neema ya kuweza kufika nyumbani mwake asubuhi ya leo, na ili tusikie vile anavyosema nasi. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, amekuwa mchungaji na amekuwa msaada wa karibu, na nashukuru kwa neema zake. Bwana asifiwe. Nataka niombe nimlete mtumishi wa Bwana atakayetunenea asubuhi ya leo, na itakuwa vizuri. Siuinamishe uso wako mbele za Bwana. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru maana neno lako linasema katika Zaburi ya 120 ya kwamba we Bwana ulituma neno lako ili kutuponya na kutuokoa na uangamivu wetu. Hata asubuhi ya leo, tazama mtumishi wako Bwana umetia neno ili akaliachilie kwa maisha yetu na ili tupate kupona na kuokolewa. Tunaomba neno hilo lipate nafasi kubwa ya kubadilisha maisha yetu na utukufu na adhama zikurudie. Naombea kila mmoja akapokee na akasikie vile Bwana unamnenea kwa utukufu wako Bwana. Kabariki mtumishi wako, kamjalie neema na kibali na usemi wa kunena mapenzi yako asubuhi ya leo. Kila aina za adui za kutuzuilia kwa njia moja ama nyingine tusielewe, tunaikemea ipate kushindwa. Tunanyenyekea chini ya Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu wa kweli, akatufundisha asubuhi ya leo. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Tunaweza tusimama kidogo, tupige makofi yetu ninapomlete dada wetu Mama Njoroge. Tushangilie Bwana vizuri dada wetu anapofika katika jina la Yesu. Shangilia Bwana vizuri. Amen.
Atukuzwe Mwokozi. Bwana asifiwe. Nyinyi ni wazima, nyinyi wazima kabisa. Nashukuru Bwana ni kwa sababu amewalinda na amewahifadhi na hata amewaweka katika nyumba yake. Bwana asifiwe. Wacha niseme ya kwamba asubuhi ya leo nimeokoka. Hakika Yesu ni Bwana, amekuwa msaada wangu, amekuwa kimbilio langu, amekuwa tegemeo langu. Bwana asifiwe. Nami kabisa ninasikia kumpenda na nasikia kukaa ndani yake, nasikia kulitafuta neno lake, nasikia ya kwamba nitamfuatilia na ili atakapodhihirishwa mimi nikaweze kufanana pamoja naye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, asubuhi ya leo nimekuja na sijakuja hivyo bure, nimekuja na neno la Bwana. Bwana asifiwe. Wapendwa, sijakuja na neno langu, nimekuja na neno la Bwana. Maana wakati niliambiwa ya kwamba nitasimama katika haya madhabahu, nimekuwa nikimuomba Bwana na nimekuwa nikimuuliza Bwana, unataka niwaambie watu wako nini? Na Bwana amenituma na neno. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi sijakuja na neno langu, nimekuja na kile Bwana ametia ndani ya moyo wangu. Kwa hivyo mpendwa, uwe tayari kusikia yale Bwana anayotaka ukaweza kuyasikia. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo nimekuja na neno mpendwa, na nimekuja kukuambia yawezekana umefika mwisho, lakini hata kama umefika mwisho mpendwa, nimekuja kukuambia kwamba kuna matumaini. Bwana asifiwe. Ujumbe wangu wa mchana wa leo ni ya kwamba hata kama umefika mwisho mpendwa, kuna matumaini. Bwana asifiwe. Sijui asubuhi ya leo umesukumwa mpaka wapi, sijui umefikishwa wapi. Bwana asifiwe. Lakini nimekuja kukuambia nini mpendwa asubuhi ya leo, ya kwamba hata sasa kuna matumaini. Sijui shetani amekufikisha wapi. Bwana asifiwe. Kuna neno nataka tusome, neno ambalo limeandikika katika kitabu cha Ayubu. Najua ya kwamba kila mmoja anajua habari hii ya Ayubu. Nataka tukaweza kuona neno la Bwana katika kitabu cha Ayubu 14. Kitabu cha Ayubu 14 kuanzia hapo 7 na tukaweza kusoma. Biblia inasema hivi: kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa unaweza kuchipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake hufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka tena na kutoa matawi kama mche. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba yawezekana hata mti umekatwa, lakini Biblia inasema ya kwamba licha ya kwamba mti umekatwa unaweza kuchipuka tena. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo mpendwa, sijui ni nani amekuombea ruhusa. Biblia inasema ya kwamba Ayubu aliombewa ruhusa na shetani na ili aweze kupepetwa. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo sijui wewe umeombewa ruhusa nani? Yawezekana umepepetwa mpendwa, yawezekana umesukumwa sana na unasikia ya kwamba umefika mwisho, unasikia ni kana kwamba umekatwa, Sio kwa mvua. Biblia inasema kwa harufu ya maji na mti unaweza kuchipuka. Bwana asifiwe. Nimekuja kukwambia nini mpendwa asubuhi ya leo? Kwa harufu ya neno hili nimelileta asubuhi ya leo, mambo yako yanaweza kufufuliwa tena. Bwana asifiwe. Unaweza kusimamishwa tena, kazi yako inaweza kusimama tena, inaweza kuchipuka tena, maana Mungu wetu ni mwema. Mpendwa, nimekuja kukwambia nini? Usikubali matumaini yako yaende chini, usitumainie mambo mengine. Sikia ambapo utamtumainia Bwana, maana hata kama umesukumwa sana, hata kama umefika mwisho mpendwa, kuna kuinuliwa tena. Bwana asifiwe. Nataka tukaweza kuiona neno lingine katika kitabu cha Second Kings, Second Kings 4, Second Kings 4 kuanzia kwa moja, kuanzia 1 mpaka 7. Tusome. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa wana wa manabii alimulilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Mungu, na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, "Nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani?" Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta, ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie nyumbani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimiminie mafuta, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitege. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe, nao wakamletea vile vyombo, naye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta hayo ili ulipe deni yako iliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Bwana asifiwe. Huyu ni mwanamke mjane ambaye aliwachwa na mume wake, na wakati mume wake alikufa alikuwa na deni. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba na wakati huyu mama alipatwa na wale wadeni, wakamwambia ya kwamba tunataka kuwachukua watoto wako na ili tukaweza kuwafanya watumwa, tunataka kuwachukua mateka na ili wawe watumwa, na ili hiyo deni ikaweze kulipika. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba huyu mama alienda kwa mtumishi wa Mungu Elisha na akamwambia ya kwamba unajua mtumishi wako amekufa, naye alikuwa mcha Mungu. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo nimekuja kukwambia nini mpendwa? Ni kweli hali zinainuka, lakini hata huyu mama alijua ya kwamba mume wake alikuwa mcha Mungu. Sijui kama wewe unaweza tolewa ushuhuda ya kwamba wewe ni mcha Mungu. Bwana asifiwe. Maana Mungu anataka mtu anayemtafuta, anataka mtu anayemcha na ili akaweze kumsaidia. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba huyu mama alienda kwa mtumishi wa Bwana na akamwambia ya kwamba mtumishi wako alikuwa mcha Mungu, hata na wewe unajua, lakini anadaiwa na watoto wangu wanataka kutekwa mateka. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba mtumishi wa Bwana alimuuliza ako na nini, naye akasema ya kwamba ako na mafuta kidogo. Na haya vyombo, mtumishi wa Mungu alimwambia ya kwamba aende akaombe vyombo, nayo yakaweza kumlipia deni. Bwana asifiwe. Nimekuja kukwambia nini mpendwa, ya kwamba sio wewe wa kwanza kufinywa. Bwana asifiwe. Sio wewe wa kwanza kuwa na madeni. Hata wakati huo, wakati wa Biblia, wakati wa Yesu, bado watu walikuwa na madeni. Bwana asifiwe. Bado watu walikuwa wanafinyiliwa, bado watu walikuwa Sikia kwamba utamtazamia Mungu, maana hata kama umesukuma umefika mwisho, mpendwa, mwisho wako hapo ndio mwanzo wa Mungu. Bwana asifiwe. Wakati mwingine huwa tunasukumwa, unasikia kwamba mambo yako yamechotwa, mambo yako yameenda. Ulikuwa na gari ulinunua na loan, unasikia kwamba hiyo gari limeenda, unaliangalia hivyo unalitazama likienda. Lakini nimekuja kukwambia nini mpendwa, kuna Mungu anayejua kurudisha. Bwana asifiwe. Kuna Mungu anayejua kulipa madeni. Kama alilipia mjane huyu mpendwa, hata na wewe unaweza kulipiwa. Sijui ni mambo gani yako yamechotwa. Yawezekana ni kazi yako imechotwa, yawezekana ni watoto wako wametekwa nyara, wametekwa nyara na ibilisi, watoto wako wameenda na njia ambayo wewe hupendi, watoto wako wamesukumwa na shetani. Tunaishi nyakati ambazo ni mbaya, mambo ya watu wa Mungu. Wakati mwingine tunasukumwa mpaka unajiuliza, na kweli nimeokoka vizuri? Nimekuja kukwambia nini mpendwa, hata sasa umeokoka. Haupitii hili kwa sababu hujaokoka, unapitia ni kwa sababu umeokoka, na Mungu anakupitishia na ili akaweza kujitukuza na wewe. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba huyu mama akaweza kulipiwa deni yake. Jehova Mungu akaweza kufanya miujiza na deni yake ikawa ya kulipika. Mpendwa, nimekuja kukwambia nini asubuhi ya leo? Ya kwamba njia za Mungu wetu ni nyingi, nazo hazijulikani. Bwana asifiwe. Biblia inasema na kama vile njia ya upepo haijulikani, hivyo ndivyo njia za Mungu wetu hazijulikani. Mpendwa, njia za Mungu wetu hazijulikani. Mungu anaweza kupitia njia yoyote na akaweza kukukumbuka. Bwana asifiwe. Na Mungu wetu atakapokukumbuka hata kuacha mahali pale. Biblia inasema ya kwamba hata kama mti umekatwa, machipukizi yake ni mengi mpendwa. Biblia inasema ya kwamba wakati huu mama alipata mavuno yake akaweza kulipa deni yake. Mtumishi wa Mungu alimwambia, na yale yamebaki ukaende ukajisaidie wewe na watoto wako. Bwana asifiwe. Mpendwa, Jehova Mungu atakapokuja, yale atakayokufanyia utafurahia hata wewe na jamii yako. Bwana asifiwe. Sikia mpendwa ya kwamba utakaa katika njia za Bwana. Sikia ya kwamba hata sasa utamtazamia Bwana. Yawezekana ni kweli umesukumwa, wadeni wamekusukuma mpendwa, hali imekusukuma, maisha yamekusukuma sana mpendwa. Nimekuja kukwambia kwamba usikate moyo. Mpendwa, usisikie kwamba moyo wako utainama, usikubali moyo wako uiname. Sikia ya kwamba utamtumainia Bwana, maana hata kama umefika mwisho bado kuna matumaini mpendwa. Bado Bwana anaweza kuja, bado Bwana anaweza kukutendea mambo makuu, mambo ya ajabu, mpaka watu watakapoangalia watashindwa ya kwamba umepitia wapi. Bwana asifiwe. Huyu mjane alipokuwa amesukumwa sana, ni kweli hata majirani yake walijua ako na deni, maana alikuwa amesukumwa. Bwana asifiwe. Lakini Jehova Mungu alikuja na akamlipia deni yake na siku moja, na hawakuwa watumwa tena, na watoto wake hawakutekwa tena. Nimekuja kukwambia nini mpendwa asubuhi ya leo? Sikia kuwaambia maadui ni kwamba nimesukumwa, lakini kwa muda kidogo nyamazeni tu, mkaone vile Mungu atanifanyia. Bwana asifiwe. Ninaona huyu mjane akiwaambia wadeni wake ya kwamba ngojeni tu kidogo niende kwa mtumishi wa Bwana, na alipoenda wapendwa, deni lake liliweza kulipika, maana kupitia mtumishi wa Mungu alipata kuambiwa na njia atakayopitia. Bwana asifiwe. Nimekuja kukuambia nini mpendwa asubuhi ya leo? Kupitia neno la Bwana na kupitia hiyo imani kidogo uko naye, Jehova Mungu hata sasa anaweza kufanya. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Bwana alimuuliza, na kwako kwa nyumba uko na nini? Alisema tu mafuta tu kidogo. Nimekuja kukuambia nini mpendwa asubuhi ya leo? Hiyo imani yako uko nayo ndogo hiyo, hata hiyo inaweza kutenda mambo makubwa. Bwana asifiwe. Pale unataka kufika, mpendwa, utafika. Ni kwa sababu ya hiyo imani kidogo. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba hata tukiwa na imani ndogo kama ile mbegu ya haradali, tunaweza kuiambia milima ing'oke na hata ikaweza kwenda baharini. Nimekuja kukuambia mpendwa, sikia kwamba utainua kiwango cha imani yako, na ili Mungu atakapoangalia imani yako akuje na akutendee, akuje na akutoe katika hiyo hali. Hiyo unaona ni ngumu sana, hiyo unaona kama haiwezi kubadilika. Jehova Mungu ako na nguvu na uwezo wa kubadilisha. Mpendwa, sikia kwamba utainua kiwango cha imani. Sikia kwamba hutakubali matumaini yako yaishe. Bado kuna matumaini wapendwa. Watoto wako watabadilika mpendwa, ndoa yako itasimama, kazi yako itasimama, utaitwa ubarikiwa tena, maana tunaye Mungu anayekumbuka watu wake. Bwana asifiwe. Nataka tuone neno lingine katika kitabu cha Luka.
Okay, mstari wa Luke chapter number 7 verse number 11, mstari wa 11, maandiko inasema ya kwamba baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipowakaribia Nje na mwana pekee wa mamawe ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomuona alimwonea huruma, akamwambia, "Usilie." Akakaribia, akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, "Kijana, nakuambia, inuka." Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Mstari wa 16, hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, "Nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake." Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote na kando kando na kando kando.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mahali tumesoma ni ya kwamba kuna mama mmoja ambaye mtoto wake alikufa. Biblia inasema ya kwamba huyu mama alikuwa mjane na alikuwa tu na mtoto mmoja. Bwana asifiwe. Na alipokuwa na huyu mtoto mmoja, wakati ikafika na mtoto huyu akaweza kukufa, na alikuwa tu mtoto peke yake ambaye alikuwa ametumainia, ambaye alijua ya kwamba amejua ya kwamba yeye ni mjane na hana mtoto na ni huyo mtoto mmoja peke yake. Bwana asifiwe. Na lakini Biblia inasema nini asubuhi ya leo? Ya kwamba Yesu alipokuwa akipitia kile kijiji na alipofika pale mlangoni, akakutana na watu ambao walikuwa wamebeba jeneza, na alipowaona, Biblia inasema ni kwa sababu huyu mama alikuwa na machozi mingi, huyu mama alikuwa amefinyika moyo, ni kwa sababu alikuwa na huyo mtoto mmoja peke yake. Biblia inasema ya kwamba Yesu alipomwangalia alimhurumia. Bwana asifiwe. Yesu alipoangalia mjane huu alimhurumia na akaweza kuliguza lile jeneza na mtoto wa huyu mama akaweza kufufuka. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba alipoguza lile jeneza mtoto aliweza kufufuka, mtoto aliweza kuongea na akaweza kunena. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo nimekuja kukwambia nini mpendwa? Sijui ni mambo yako gani ambayo yamekufa, sijui ni nini hicho chako kimekufa. Yawezekana.
Usikubali kuhangaika. Dunia tunayoishi asubuhi ya leo imejawa masumbuko. Watu wanasumbuka wapendwa. Watu wanaenda kutafuta msaada kwa wasali. Watu wanaenda kutafuta msaada kwa waombezi. Watu wanaenda kwa waganga ili waone kama mambo yao yatatatuliwa. Nimekuja kukuambia nini mpendwa asubuhi ya leo, ili matumaini uyaone na uone Mungu. Mpendwa, usikubali kuhangaika. Usihangaike, maana wakati tunafika mwisho, huo ndio shetani huwa ananong'onezea watu na anakuambia kuna mahali unaweza pata msaada. Nimekuja kukuambia nini asubuhi ya leo mpendwa, dunia hiyo haina msaada wetu. Msaada wetu uko na Bwana. Kwa hivyo usikubali kuhangaika, usikubali kuenda kwa waganga, usiende kuuliza ni mambo haya yamenipata kwa nini. Mpendwa, hata sasa umeokoka na unasimama vizuri, na hajakupata ni kwa sababu hujaokoka, yamekupata ni kwa sababu umeokoka na unasimama vizuri. Usikubali kuyumbayumbishwa na hali, usikubali mambo ya kusukume mpaka uhangaike uende kutafuta miungu mingine. Mpendwa, huku nje si kuzuri. Bwana asifiwe. Hii wiki ambayo imeisha, kuna mambo ilikuwa inatrend kwa mtandao. Kwa mama mmoja alienda kuombewa mahali na akaenda kupakwa mafuta, si mumeona kwa mitandao? Na jana nikawa nimefungulia mtandao nikakutana na huyu mama ambaye alienda kupakwa mafuta. Jana alikuwa kwa mitandao, na huyu mama akasema ya kwamba sikupenda kwake kulifanya aende kufanyiwa yale mambo, ni kwa sababu alikuwa amefika mwisho, ni kwa sababu ndoa yake imekuwa chungu, imekuwa na matatizo mengi, na akaambiwa na rafiki yake kuna nabii mahali anapaka watu mafuta na anahudumia watu. Kwa hivyo yeye hakujua, lakini alikuwa anahojiwa akasema ya kwamba ni kusukumwa, alisukumwa, alikuwa amefika mwisho, na nikaona kuna hatari ya kufika mwisho. Mpendwa, utakapofika mwisho mpendwa, kuna kuyumbishwa. Watu watakuletea maneno haya na yale, watakwambia pitia hapa, na yawezekana si njia za Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, usiende huko nje, usiende kuuliza kwa nini napitia. Mungu anajua ni kwa nini napitia, na anajua wakati wake wa kukutoa. Bwana asifiwe. Huyu mama alikuwa anasema ya kwamba alifika mwisho na mpaka akalipiwa pesa ya kwenda kuona huyo nabii. Bwana asifiwe. Lakini mambo yaliyotendewa alipoyaona alikuwa analia. Akajaribu kukimbia kwa social media aone kama hiyo picha inaweza kutolewa, akaambiwa ole yako iwezi tolewa. Bwana asifiwe. Mpendwa, ukienda huko nje bado tutakuona. Bwana asifiwe. Ukienda huko waganga bado tutasikia. Tutasikia, itakuwa aibu kwako. Mpendwa, wacheni tukae kwa Mungu. Usikubali kuyumbayumba, usikubali kuhangaika kwa hii dunia. Wakati umefika mwisho, sikia kwamba utamtafuta Bwana. Bwana asifiwe. Kama huyo mama angeenda kumtafuta Bwana, kama angeenda kwa mtumishi anayemjua, hangepata zile vituko. Bwana asifiwe. Mpendwa, utakaposikia kwamba umesukumwa, fika katika madhabahu ya Bwana. Bwana asifiwe. Haya madhabahu huwa yananena, haya madhabahu huwa yana jibu letu. Sikia kwamba utaenda kwa Mungu, sikia kwamba utaenda kwa madhabahu unayoijua. Bwana asifiwe. Huyu mama alisema ya kwamba alienda kwa madhabahu yenye hakujua. Nami nimekuja kukuambia nini mpendwa, usikubali kwenda kwa madhabahu ambayo huijua, maana ukienda huko utaibishwa mpendwa. Bwana asifiwe. Sikia kwamba hata kama umefika mwisho, utakaa katika nyumba ya Bwana, utatafuta neno la Bwana, utakuwa mtu wa kuomba, utakuwa mtu wa kumulilia Bwana, na ukimulilia Bwana, Yesu wetu atakuhurumia, atakutenda mambo mazuri, mambo yako yatafufuka. Bado kuna matumaini mpendwa. Bwana asifiwe. Wakati umefika mwisho, Bwana anaanza mwanzo wake. Bwana akupe na kupea matumaini ya kuenda na kuishi tena, na Mungu wa uzima awabariki.
Amen. Ambia mtu bado kuna matumaini. Naomba usimame, mwambie Mungu, hata sasa nisaidie, nizidi kukutegemea na kukutazamia katika hali yoyote ile ninayoipitia katika jina la Yesu. Inua tu mikono yako, mwambie Bwana, hata sasa katika wewe nina matumaini Bwana ya kwamba utaniponya, utaniokoa, utanirejesha, utaniinua Bwana kiwango kingine tena kwa utukufu wako Bwana. Inua tu mikono, mwambie Bwana, hata sasa umenena Bwana ya kwamba kuna matumaini. Ninakutazamia wewe uniponye, ninakutazamia Bwana unipiganie, ninakutazamia Bwana uniinue, ninakutazamia Bwana ukuje katika hali yangu kama vile ulivyokuja kwa huyu mama aliyekuwa na mtoto wa pekee aliyekuwa amekufa na ukamwinulia tena. Bwana, ninakutumainia tena katika moyo wangu, ukaje na ukanifufue, ukaje na kuniinua Bwana, ukaje Bwana Tendea kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Tumshangilie Bwana vizuri. Amen, amen.